Mwaka kwake imekaeje, pia na vitu vingi ambavyo vinamhusu yeye mwenyewe. Kumbuka uko nami Godfrey Mgala, lakini pia unaweza ukacheck kupitia Facebook, Twitter na Instagram, jina ni Bongo5. Cheki hapo utakwenda kupata kila kile ambacho bora kinachokujia kupitia Bongo 5. Of course, ni aje Vimani?
Poa sana za kwako.
Uko poa eh?
Sana sana sana.
Yes, hongera sana kwa kuwa nominated kwenye tuzo za Sound City MVP.
Thank you, nashukuru sana.
Hii inatoa picha gani kwako kwa mwaka 2017?
Naendelea kufanya kazi na sijasitisha kazi zangu, ndio maana naona kama nimepata fursa kuwa nominated kwa mara ya pili kwenye tuzo za Sound City MVP. Hopefully tunabeba, tunazileta nyumbani. Kama sivyo, it's still fine. We keep working, we still push the music, the culture.
Yes, hiyo iko poa sana. Na jana usiku hivi tukaona umetoa taarifa kubwa sana kwa Tanzania na pengine na bara zima la Afrika kuhusiana na project kubwa, pengine kusaini dili kubwa kabisa barani Afrika na Universal Music Group. Hii unaweza ukizungumzia vipi kwako wewe, pengine ilikuweje mpaka ukapata hizo shavu na vitu vingine kuhusiana na hiyo dili?
Yeah, Universal Music Group ni one of the biggest labels za mziki duniani. Wame branch out, wana sekta mbalimbali. Kuna Universal Music Group Africa ambayo iko South Africa, kuna ambayo iko Europe, kuna Central Europe na Central and Eastern Europe, alafu kuna America. Nimepata fursa ya kusainiwa kwenye unique joint signing ambayo ni Universal Music Group Africa pamoja na Universal Music Group East and Central Europe. Zimeungana kunisign mimi kufanya kazi kwenye production na distribution na vinginevyo vyote ambavyo vinahusika na mziki au utengenezaji wa album, na watadistribute upande wa Central Europe na East Europe.
Hii ilikuweje mpaka ukatangazwa? Kwa sababu kwa Tanzania na ni Diamondplatnumz, yeye ndio yupo na Universal Music Group. Of course mwaka jana alitangaza hilo dili, lakini kwako wewe sasa ni ilikuweje mpaka ukapata hilo shavu?
Walinitafuta, nadhani wamekuwa wakitazama kitu ambacho walikuwa wanatafuta kwenye kuongezeka kwenye label yao. And yeah, the rest is history. Wao wenyewe wanajua wanachokitaka. Nadhani bidii yangu na kazi ambayo naendelea kufanya na kazi nzuri na mziki mzuri ndio imewashawishi kuja kunitafuta mimi na tumefanya hiyo joint signing. Yeah.
Yes. Ulipost kwenye post yako ukasema ni mkwanja mrefu, kitu ambacho kimeibua hisia kubwa kwa Tanzania pengine na mashabiki wako wa bara zima la Afrika. Hii imekweje? Labda unaweza ukatuelezea ni inaweza ikawa ni kiasi gani vile ili
Ukiniambia unalipwa shilingi ngapi mimi nitakwambia.
ni kiasi gani?
Yeah. Yeah. Ni mkwanja tu mzuri tu, usijali. Yeah.
Hapana bwana, ungewaambia labda ni inaweza ikawa ni kwa Kitanzania milioni 200 au 300, 400, 500.
Ujue tu kwamba tuko vizuri na kampuni yangu itakuwa vizuri kwa muda mrefu sana. Yeah.
Mdee Music itakuwepo pia au ni tayari ulivyoingia huko basi tena hii Mdee Music itatulia?
Yeah. No, Mdee Music tumeisign Mdee Music kama imprint pia. Kwa hiyo kuna possibilities za hata watu wote ambao watafanya kazi na sisi kuendeleza hiyo opportunity ya kufanya kazi na Universal pia. Yeah.
Okay, tuliona na Cassper Nyovest na uliahidi kwamba kwa mwaka huu pengine ungefanya kitu kikubwa au project zako na Cassper Nyovest, lakini mwaka unaelekea ukingoni, bado tuna siku kama 11 hivi. Hii iko vipi? Unaweza ukafanya naye tena au labda tutarajie kwa mwaka unaokuja?
No, kazi yangu ipo na Cassper, ipo kwenye album ambayo naitoa ndani ya wiki hii. Inaitwa Money Mondays. Tracklist inatoka kesho, so utapata kuiona na nyimbo iko na Cassper pia.